Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika maafa Kariakoo, jengo la poromoka, mamia wajeruhiwa, wengine wahofiwa kufa. Samia aagiza uokoaji ufanyike haraka, ufanisi. Uchakavu na mizigo kuzidi vyatajwa sababu za awali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wakimbeba mmoja ya majeruhi baada ya ghorofa kuporomoka katika mtaa wa Mchikichini, Kariakoo, Dar es Salaam jana. Picha ya juu kulia ni askari na wananchi wakiendelea na uokoaji, na picha ya chini kulia ni askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ katika eneo la tukio. Gazeti hili limeandika Mchengerwa, uchaguzi hufuata sheria si huruma. Upinzani wa kacha wagombea vijijini 5589 warejeshwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Biteko ataka wahitimu vyuo wasiogope maisha. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wajane waomba nyumba yao ivunjwe, mjukuu asiuze. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Samia aenda Brazil kuhudhuria mkutano G20. Soko Mbamba Bay nateketea kwa moto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, siri jengo kuporomoka ni ghorofa lililoua watu 5, 42 kujeruhiwa, mafundi majeruhi wasimulia kilichotokea, vikosi vya ulinzi na usalama vyaendelea na uokoaji, wataalamu wataja sababu majengo kuporomoka, Rais Samia atoa salamu, maelekezo. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika nukuu hapa ya Crispin Laziduma, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji, akisema kumekuwa na maeneo ya mizigo mingi kiasi kwamba uwezo wa jengo umeshindwa kuhimili na kuporomoka. Amesema hivyo kitaalamu linatokea lile jengo lilielemewa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. CCM yaweka wagombea wote upinzani asilimia 38. Habari katika ukurasa wa 4, nukuu ya Mohamed Mchengerwa inasema huu unakuwa uchaguzi wa kwanza kutokana na kuzungumzwa na matabaka yote. Natamani Watanzania waendelee kuzungumza na inatufunza katika chaguzi zijazo. Mwenendo huu umetusaidia Watanzania kujua umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nizalie nitakuoa inavyozima ndoto za wengi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maafa, jengo la bomoka Kariakoo, watano wafariki, Samia waziri mkuu watoa kauli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ripoti maalum utumikishaji watoto majumbani ni mfupa mgumu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili leo. Upate nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika taharuki Kariakoo, ghorofa la poromoka, Rais Dr. Samia agiza kazi ya uokoaji ifanyike kwa juhudi zote, Watu 28 wajeruhiwa, mwingine afariki. Waziri mkuu ataka majengo yawe ya viwango. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoka kukagua hali ya uokoaji katika jengo la ghorofa lililoporomoka katika mtaa wa Mchikichini jijini Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika Mchengerwa afunguka tuhuma za Chadema zinazohusu uchaguzi serikali za mitaa, asema hazina ukweli wowote. Habari katika ukurasa wa 5. Makanisa ya Pentekoste yaombea uchaguzi mitaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Tatizo la mikono miguu kufa ganzi, habari katika ukurasa wa 7. Jinsi ya kumfundisha mtoto kujihudumia, habari katika ukurasa wa 11. Mzalendo limeandika mafanikio miaka 4 ya Rais Dr. Mwinyi kuhusu haki jinai, habari katika ukurasa wa 15. Rushwa, udikteta Chadema na hatma ya upinzani nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika ghorofa la poromoka Kariakoo, vifo vyathibitishwa, majeruhi wafikishwa hospitali, Dr. Samia atuma salamu za pole. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ajali za barabarani bado changamoto kubwa, Dr. Khalid. Habari katika ukurasa wa pili. MV Mapinduzi 2 kusafiri na wataalamu wa miaka 2, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TAMWA yataka ushiriki zaidi ya wanawake ngazi za maamuzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa maelekezo maafa Kariakoo, awaagiza uongozi wa mkoa wa jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Habari katika ukurasa wa pili. Fuara za wakosha wanasiasa uchaguzi serikali za mitaa, rufaa 5589 za wagombea zimekubaliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika wachimbaji wadogo wa madini Mbeya wamshukuru Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango anadi fursa za uwekezaji sekta ya uchumi wa buluu Azerbaijan. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele, na hivi ndivyo ambavyo limeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Nabi mtafurahi, ataja mambo matano kocha mpya Yanga Sports Club, Ramovic atuma salamu Simba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu imeandikwa na mjua Ramovic ni kocha kijana, lakini falsafa ya soka lake limenivutia sana tangu. Haya ni maneno ya Nasreddine Nabi, kocha wa Kaizer Chiefs. Kocha Bravos ashtukia jambo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zijazo Simba ni dhidi ya Pamba Jiji Novemba 22, Bravos Novemba 28. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ole wenu Amorim awapiga mkwara mastaa Man United, kocha mpya Manchester United Mreno Ruben. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Mchezo ujao ni Ipswich dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku siku ya Jumapili. Tyson apigwa, majibu yake utata. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA Nations leo Jumapili ni Italia dhidi ya Ufaransa, mchezo unapigwa saa 4 na dakika 45 San Siro. Pata nakala yako ya gazeti ya Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Stars ya kapa tamu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sead Ramovic ahidi nidhamu mataji Yanga. Habari katika kurasa za ndani. Musonda amtumie salamu kocha mpya Yanga. Billnass amzawadi Anandi defender. Habari katika ukurasa wa 21. Jake Paul amtwanga Tyson. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii umeandika Yanga Sports Club hamishia hasira kwa Al Hilal, ya hapa italipa kisasi kufuatia machungu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Mpanzu ongeza nguvu Simba Sports Club kafu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Pogba Juve wamalizana. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.
Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.